Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Muzamiru anazunguka, Muzamiru anakwenda, Muzamiru anakwenda, Muzamiru anaingiza kule kwake nani? Chama anakwenda, Chama anakwenda, Chama anakwenda, Chama anaingiza kuturuba pasi moja kwake Mohamed Hussein anakwenda, Hussein anakwenda kule. Na Yona Tario. Piga kule! Nilikuwa nasema na Yona Tario. Na Jifichon Junior Kashasha alisema kuna kitu Simba anatafuta na kweli wamekipata. Mashabiki wa Simba wanashangilia Simba, Simba. Inanikumbusha zamani miaka ya 80 hiyo. Lakini zamani ukisikia Simba, Simba, Simba ujue hapo Yanga ameumia, na ukiwa ukisikia CCM CCM ndio ilikuwa ushangiliaji wa Simba na Yanga enzi hizo. Ah, talia mie. Baleke anaweka mpira kule ndani ya kamba, dakika ya ngapi? Ni dakika ya 44 ya pambano Gift Chon Junior Kashasha.
Siku zote wanasema namna ambavyo unaweza ukawa unafanya transition, utofauti wa namna ambavyo unafanya mashambulizi ndio hivyo ambavyo inaweza ikakulipa. Mohamed Hussein Tshabalala baada ya kupokea mpira ule akiwa anaelekea anajiongezea nafasi, anakuwa wide, akaona hapana, sasa hivi spigi glass cutted pass ambazo alikuwa anazipiga, anaunyanyua kidogo hivi, mpira unatembea maeneo ya ugoko hapa juu juu kidogo hewani hewani, unamkuta Jean Othos Baleke ambaye anakuwa hana iana, anaachia semi pivot volley, mpira ule anaugusa, anatafuta far post, unajaa kambani. Hii inawapoteza mabeki wa Dodoma Jiji ambao walikuwa wamezoea glass cutted balls, kila saa walikuwa wanazizuia na kuziblock, lakini muda huu wanauacha mpira ule unazama kambani.
Simba wanapata nini? Kona ile. Shughuli inakwenda kwa Pevu. Lonkombe anapoteza mpira ule pale, sasa anachukua Chefondo Malone. Anamwachia mpira kule, anaucheza kule sasa kuna Chefondo Malone tena. Chefondo Malone anachukua mpira kwa Chefondo Malone. Malone anaigonga moja ndefu kule kwa Kennedy Juma kwa upande wa mashariki magharibi mwa uwanja. Kennedy Juma, Kennedy Juma anakwenda, Kennedy Juma anakwenda, Kennedy Juma. Kennedy Juma anachukua mpira kule, anaigonga moja ndefu kule kwake, anakwenda Onana na kataa kule, anacheza kwa uzuri kabisa kule, jezi namba 13 Anderson Solomon Kimweri. Haya tena anachukua kule Mohamed Hussein sasa. Mohamed Hussein anatishia kule, anaigonga moja ndefu kule kwake, kule Onana, mashariki moja Onana anakwenda, Onana anakwenda mashariki moja Onana anakwenda, Onana. Onana anakwenda ingiza moja ndefu juu kwa kule kule, kuna mtu anakataa kule, Ngalema ndio katika hatari, mpira ule pale ule. Muzamiru anakuwa tena kichwa kule, nakataa tena kwa anacheza kule Emmanuel Joseph anaigonga moja ndefu kwa sasa, lakini anafika kule Kennedy Juma. Kennedy Juma na mpira, Kennedy Juma anachukua mpira kwa Kennedy Juma anakwenda kule, anapiga chenga huku, lakini mpira umetolewa nje, kuna kwenda kurusha kule katika lango la timu ya Dodoma Jiji. Kurusha haraka haraka pale, anachukua tena mpira kwa Muzamiru Yasin sasa. Muzamiru anagonga moja ndefu katika lango la timu ya Dodoma Jiji kule, Jiji kule, lakini Ngalema anaupiga kichwa mpira pale unakwenda kule, anawahi pale mlinda mlango kule Daniel Mgore anaweka katika himaya yake. Dunda moja katika eneo lake la kujidai. Angalia acheze wapi Daniel Mgore. Anaigonga moja ndefu juu katika lango la timu ya Simba huko, naruka kichwa kule Chifu na Maron. Emmanuel Martin anapiga kichwa mpira kule kwake kule sasa Lonkombi. Mtinji Albano anamwachia tena mpira kule nani kule Kimweri kwake Mtinji Albano sasa na control mpira kule anagonga katikati ya dimba kwenda kule Dodoma Jiji. Anachukua tena nyuma kule sasa kule nani ule Joram Mgeveke ule. Nakwenda kule Jona Mgeveke anakwenda kule kata mbuga, lakini anatoa mpira nje kwenda kurusha. Mechi za ligi kuu hizi zinaonekana kuwa ngumu jana. Katari kwenda kule anakwenda Simba anakwenda Simba anakwenda kule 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 kule. Goli anakamata mpira ule pale kwa uzuri kabisa, alikuwa anakwenda kule Onana. Mechi hizi ni ngumu sana. Jana naona KMC amemdindia pale Namungo nyumbani kwake.
Ya, ni ngumu sana, ni ngumu sana, lakini uzuri kuhakikisha kwamba unapoondoka basi amebaki mtu ambaye atakava nafasi yako endapo mpira utaupoteza.
Ukiona wakati mwingine una mpa mchambuzi wako hapa na wewe inabidi huwa unapata maji siribuda ama unapata maji. Ukikutana na show leo haipo katika siku nzuri, ina maana hayuko vizuri leo Onana.
Kuna miscommunication.
Ngoja kwanza, anakwenda Martin, Martin anakwenda Martin anakwenda Martin kule. Ah! Tayari kweli kweli katika lango la timu ya Simba pale. Hii lazima chini ya upaja na upaja kuna kitu lazima ubane. Ilikuwa ni hatari kweli kweli katika lango la timu ya Simba kule. Manuel Martin Joseph alikuwa anamchungulia mlinda mlango hapa Ali Salim anaachia kile blockbuster missile long range, unatoka sentimita kadhaa katika lango la timu ya Dodoma Jiji. Hii unafunga redio hii.
Kabisa. Ni namna ambavyo Simba walikuwa wanashambulia, namna ambavyo mara nyingi walikuwa wanapenda sana kwenda kule mbele, wote wanajaa, mwisho wa siku nafasi.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, lango la kuna Shabalala alikuwa anakwenda katika lango la timu ya Dodoma Jiji.
Ni hatari Simba wanashambulia zaidi, hata hapo walikuwa wanafanya shambulio ndo hilo wakalizuia na wakafanya transition ya haraka haraka from defend wakaenda kushambulia.
Haya, Chama anakwenda, Chama anakwenda, piga kule kwa mbali, kuna babatiza mpira pale ule. Na kwa tena Mzamiru Yasini, Mzamiri anakwenda, Mzamiri anakwenda, Mzamiri anaingiza kule kwake, kwenda kule sauna, ni Chama Kapoma anaingiza moja ndefu kwenye kule. Wanagonga kichwa kule ndio katika kwa bado kule Chama anakwenda kule, anakwenda kule Mzamiri kule Chama anakwenda Chama anakwenda Chama anakwenda kule. Piga kule nana! Kwa pale mlinda mlango kule mgole anakamata mpira pale Gift Choni.
Ni hatari. Simba ni kuna kitu wanakihitaji, wanaweka mashambulizi hatari, wanakuja kama nyuki, lakini bado hawana fox in the box, mtu ambaye akipata mpira basi anaweza kuweka kambani, lakini pia ni tight defense ambayo wameiweka timu ya Dodoma Jiji. Wamekuwa compact kweli kweli, wakiwa na wachezaji watano katika eneo lao la ulinzi, wachezaji wanne katika eneo la katikati, na wakimwacha Emmanuel peke yake eneo la mwisho, kwamba wamejizatiti kulinda. Ina maana wanatengeneza numerical advantage kwa kuwa wengi, numerical superiority inawalinda, na wanapopata mpira wanafanya transition ya haraka haraka. Ukiona shambulizi ambalo alikuwa amelipata hapa ni kukosa utulivu tu, angeweza akadash kidogo akapiga scissor feint akaingia kwenye njia akamtazama mlinda mlango, alikuwa anaweza kumaliza Emmanuel Martin, lakini akakosa utulivu huo. Mpira hivyo hivyo mobile ball ukiwa bado unatembea, akaamua kuachia long range missile blockbuster sentimita chache nje, lakini ni mpira mzuri mpaka sasa. Simba wameamua kushambulia kwa kasi, wao wanacheza strategic football, wana mida yao, wana dakika zao, ndio hizi za mwisho mwisho kipindi cha kwanza.
Bwana unanirudisha kwa kashasha mtoto wewe. Numerical advantage ama numerical superiority, hesabu hizo. Shughuli inakwenda kwa Pevu. Lonkombe anapoteza mpira ule pale sasa, anachukua Chefondo Malone. Anamwachia mpira kule, anaucheza kule sasa kuna Chefondo Malone tena. Chefondo Malone anachukua mpira kwa Chefondo Malone. Malone anaigonga moja ndefu kule kwa Kennedy Juma kwa upande wa mashariki magharibi mwa uwanja. Kennedy Juma, Kennedy Juma anakwenda, Kennedy Juma anakwenda, Kennedy Juma. Kennedy Juma anachukua mpira kule, anaigonga moja ndefu kule kwake, anakwenda Onana na kataa kule, anacheza kwa uzuri kabisa kule jezi nambari 13 Anderson Solomon Kimweri. Haya tena anachukua kule Mohamed Hussein sasa. Mohamed Hussein anatishia kule, anaigonga moja ndefu kule kwake, anakwenda Onana, mashariki moja Onana anakwenda Onana anakwenda mashariki moja Onana anakwenda Onana. Onana anakwenda ingiza moja ndefu jojo kwa anakwenda kule, kuna mtu anakataa kule, Ngalema ndio katika hatari mpira ule pale ule. Muzamili anakuwa tena kichwa kule, nakataa tena kwa anacheza kule Emmanuel Joseph anaigonga moja ndefu kwa sasa, lakini anafika kule Kennedy Juma. Kennedy Juma na mpira, Kennedy Juma anachukua mpira kwa Kennedy Juma anakwenda kule, anapiga chenga huku, lakini mpira umetolewa nje, kuna kwenda kurusha kule katika lango la timu ya Dodoma Jiji. Kurusha haraka haraka kule.